Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na uhifadhi na vile vile uhalifu ambao unaendeshwa katika masuala ya data na kadhalika, na tunatumai kwamba katika muda ambao tumekuwa tukizungumza umeweza kupata mawili matatu, lakini hili swala la wahalifu au wanaokusanya data ama taarifa, na pia saa nyingine kutumia simu za watu, utakuta kuna watu ambao hulalamika saa nyingine kwamba anapokea ujumbe ambao hajui imetoka kwa namba gani, na mara nyingine huwa zimetoka katika kampuni, na ni kampuni tofauti, ziwe ni kampuni ambazo zinatumia mitandao katika kuendesha michezo ya kamari, michezo ya bahati nasibu na kadhalika. Huo unaweza kusema ni utovu wa usalama katika masuala ya mitandao ama uhifadhi wa data, ama ni jambo linakubalika mradi tu kwa sababu nambari yako ya simu imetolewa na kampuni ambayo inatoa huduma za simu?
Inakubalika na ikubaliki. Nakumbuka Naisenya alisema juu ya consent, lazima uidhinishe kwamba nambari yako ya simu itumiwe kwa njia hii ya advertising au hii tunaita commercial purpose, kwa njia ya kibiashara. Kile hufanyika ni kwamba unapata kwamba kuna watu ambao wanaweza kuhack ama wanaangalia kwamba ni mitandao ipi ambao haijadhibiti data kwa kihakika. Sasa unapata kuna watu wanaenda kukusanya data, kwa mfano wanaweza enda katika mahospitali. Wakati unajisajili kama unaingia katika eneo fulani, unaacha ID yako, kuna watu wanachukua ujumbe huo.
Naam.
Saa zingine sisi wenyewe tunaweka taarifa yetu kwenye mtandao.
Naam.
Sasa kuna wale ambao wanaenda tu wakikusanya, lakini saa zingine inakuwa tu mtu anakisia. Saa zingine unaweza pata tu mtu anakisia anasema kwamba kwa nambari 1000 tutume tu katika njia ya kukisia kisia. Lakini saa zingine kuna watu ambao wanaitwa data brokers, na kazi yao ni kuenda kukusanya data ama taarifa kila mahali na kuweza kuuza hii data, na hiyo si haikubaliwi katika sheria. Sijui kama Nimrod unakumbuka wakati tulisajiliwa katika political parties, unajipata kwamba wewe uko chama hiki, ndio
Naam. Naam. Unajikuta uko katika chama kingine hali na wengine hata hawajasajiliwa katika chama lakini wanajikuta wako ndani.
correct. Na ni kwa sababu kwamba hiyo wale data brokers, watu tu ambao wanakusanya data kila mahali, kama vile alivyosema ni kwamba hivi majuzi kuna mtu alikuwa anadai kwamba anauza taarifa kuhusu mawakili, kuhusu madaktari, taarifa kutoka katika serikali. Na saa zingine unaweza pata kwamba taarifa hiyo ambayo inauzwa ni kwamba ni taarifa ya ukweli. Zile namba za simu ziko pale ni za ukweli, jina la mtu ni ukweli. Na kwa sababu katika uhalifu huo ndio unapata kwamba iko kampuni ambazo sasa zinanunua ile data ambayo imeibiwa ama imechukuliwa katika njia isivyofaa na kutumia kwa kukuambia kwamba uingie kwenye kamari ama kuna sherehe mahali fulani uweze kutokea, mambo kama hayo.
Naam. Naisenya, je, ni kusema kwamba ni vigumu kukabiliana na uhalifu ambao uko katika mtandao? Kwa sababu kama Laibuta anavyosema kwamba kuna wale wanajiita data brokers. Kwa sababu simuoni, naona tu vitu anavyofanya kwenye mtandao na kadhalika, siwezi kujua kama ni Laibuta, manake anatumia majina tofauti au anatumia anwani tofauti au kampuni tofauti. Je, inafanya hiyo inakuwa vigumu sana kukabiliana na uhalifu ambao unafanyika katika mitandao? Naam.
Ni ngumu ndio, lakini pia twasema kwa sheria ignorance is not a defense. Ukishaona umeanza kwenda kwa hiyo barabara, kama vile daktari alisema, kuna njia tofauti ambazo tumepatiwa kuweza kutafuta redress kwa shida kama hizi. Ya kwanza, waweza enda kucomplain kwa Office of the Data Protection Commissioner, waweza kupata usaidizi hapo. Waweza pia kwenda kotini, huko pia waweza kupata usaidizi. Lakini pia Nimrod, ni muhimu pia sisi kukumbuka kwa dealing zetu za kila siku lazima tuende kwa njia ya kujilinda. Ukienda kwa hizo Airbnb, ukienda kwa hizo building, mimi huwa napenda kuadvise watu kuwa na namba tofauti. Siku hizi tuko na simu yaweza kubeba sim card mbili. Eka namba yako ya biashara dealing zako public, weka iwe namba moja. Ukienda huko kwa ma buildings, black book, kwa kila building unaenda unaandika details zako, andika hiyo namba ingine. Andika hiyo namba ingine. Ukienda huko kwa ma Airbnb, kwa mahoteli kule unaenda kuacha namba yako, acha namba ingine yenye si namba yenye iko attached to your main account. Hiyo ni ya kwanza. Na pili pia tukumbuke hizi vitu zenye zina happen kwa ground pia zina happen online. Ukienda kwa hizi ma website zenye unapenda kutumia, settings zikuwe rafiki yako. Hizo settings ziko hapo, si ni za wewe kutumia, enda uangalie, kwa sababu kumbuka hizi kampuni pia zimeambiwa Huyu mtu lazima apeane hiyo idhini, hiyo consent. Ataweka tu buttons hapo hivyo, lazima uende uzime, useme usitumie data yangu kunitumia nini marketing. Wewe wa betting unaenda unazima wasikuje kukutafuta. Wewe wa online shopping unaenda unazima wasikutumie hizi messages na hizi emails. Pia wewe exactly usitumiwe hiyo link, kwa sababu pia sisi lazima tukue vigilant.
Ama link fulani ukiingia. Naam. Naam. Laibuta, kuna hatari yoyote? Nauliza hivi kwa sababu gani? Kabla ya mfumo huu wa teknolojia kuongezeka haswa hapa nchini, ilikuwa rahisi kwa wananchi kuingia katika vituo vya tarakilishi, aidha kutuma ujumbe, barua pepe, aidha kufanya application kama ni kazi, hata wakati wa kutafuta visa unaingia katika sehemu ya mtandao unatumia. Sasa hivi ni rahisi, manake una simu ambayo ni ya kisasa, au hata wengi wamemudu nafasi ya kuwa na tarakilishi nyumbani. Je, tunaweza kusema kwamba kwa sasa hivi ni hatari kuingia katika vyumba kama hivi kuvitumia katika kutafuta usaidizi ama huduma yoyote, kinyume na ilivyokuwa zamani ambapo ilikuwa lazima uingie. Zile tulikuwa tunaita cyber cafe. Ilikuwa lazima wakati huo, lakini kwa sasa hivi iwapo watu wamepiga hatua na wanajimudu kuweza kuwa na vifaa kama hivi nyumbani au katika sehemu za siri, je, bado kuna haja ya mtu kuingia katika vituo hivi ama bado kuna athari ya kuacha ujumbe katika sehemu kama hizi?
Kuna athari, lakini tunajua sio kila mtu ambaye ako na simu ambayo tunaita smartphone ambayo unaweza kwenye kwa mtandao. Lakini ukienda pale kwenye cyber cafe katika hayo maeneo ambayo unapata usaidizi, unapata kuna tarakilishi pale ambao unaweza kuingia kwenye mtandao. Lazima tuwe kwa makini sana ni ujumbe gani ama taarifa gani tunaweka pale, kwa sababu kuna watu wengine wanaingia katika hizi cyber cafe, kwa mfano kujisajili na KRA kwa mfano, kujisajili na SHA kwa mfano, kufanya application za kazi, labda mtu anatafuta kazi, na saa zingine ule ujumbe unaachwa pale. Kwa hivyo wale ambao wanamiliki ile cyber wanaweza kutumia hiyo taarifa yako kwa njia isivyofaa, ama hata sio wale wamiliki wa cyber, mtu mwingine ambaye kwa mfano saa zingine unaambiwa kwamba ukienda katika ile cyber ukiweza kulogin lazima uensure ume log out. Na saa zingine mtu anasema hata una delete hiyo session yako yote ili kusikuwe na historia yoyote, mtu aweze kuja kuangalia yule jamaa ambaye ametoka hapa ni nini alikuwa anaangalia. Kwa hivyo kama mtu binafsi, mtu kwamba hauna ule uwezo wa kuwa na tarakilishi nyumbani, ukienda katika zile cyber lazima ukuwe kwa makini sana, ujue ni ujumbe upi ama taarifa gani unaweka katika zile tarakilishi, na ukitoka nasema una delete.
Naam. Tunakwenda kusikiza maoni ya wananchi, lakini tutakaporejea nataka munieleze kwa kinaga ubaga, manake mara nyingi linatumika hili neno au haya maneno kwamba internet never forgets, mtandao hausahau. Nataka tulizungumzie hilo swali, lina athari gani, lina faida gani katika kutumia mitandao au kuweka data na kadhalika. Swala ambalo nataka mulifikirie kwa undani. Hem, tusikize kauli za wananchi kutoka maeneo tofauti wanapochangia mada yetu ya leo.
Na asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo twazamia mada ya leo katika uhifadhi na uhalifu wa data katika nchi yetu ya Kenya. Wacha tusikie wananchi wanayapi katika mada ya leo. Karibu nianze na jina.
Asante sana. Kwa majina ni Jimmy Nix, mkaaji wa Machakos County. Tunapozungumzia uhifadhi na uhalifu wa data, ni vizuri ya kwanza tujue kwamba wakati mwingine unapata hata DCI wanafuata data yako bila wewe kujua. Ni vizuri ya kwamba mtu data yake inapochunguzwa awe anajua. Ni vizuri ya kwamba tujue wakati mwingine hata DCI huwa wanafuata data yako bila wewe kujua. Na ukiangalia viongozi wengi wa serikali, hata rais mwenyewe alisema juzi ya kwamba mikononi baadhi ya waheshimiwa pesa huwa zina they exchange money. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba wale watu ambao tumewapatia mamlaka ama tumewapatia representation na hata hizi institutions ambazo nyingi baadhi unapata hata zingine zinafuata mwelekezo wa wale ambao ni viongozi, na kama vile tunajua viongozi wengi sio wa kuaminika. Kwa hivyo siwezi sema ya kwamba data yetu iko protected, kwa sababu wengi wao, baadhi wao ni corrupt, na kama ni corrupt utapata hata wengine unaweza ukauza data yako ama wakaingilia data yako bila wewe kukujua. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba we need integrity. Tunahitaji viongozi ambao wanaweza aminika, na pia ujue ya kwamba mashirika mengine ambao ndio yana own zile softwares, na tunahitaji uaminifu kwa kazi na vituo za kiserikali. Asante sana.
Kwa majina naitwa Moses, mkazi wa hapa Machakos Town, na kwa maoni yangu ambayo anahusu data na serikali, mimi sina Amani yoyote kwa serikali kuwa iko na uwezo wa kupata data yetu, kwa sababu kisheria hairuhusu mtu yoyote kuingilia maisha yako ya kibinafsi aweze kuchukua data yako bila idhini ya kwako wewe mwenyewe. Cha pili, watu wengi wameumia, wamefungwa, watu wengi wamepoteza mambo yao because data yao imeingiliwa. Na kwa maoni yangu ni kwamba tungetumia njia ya kisheria kama sisi wa Kenya, tungekuwa na uhuru wa kuishi Kenya, tungekuwa na uhuru wa kufanya mambo Kenya, but kila mtu anauoga. Hata wengine wanaongea, unasikia mtu anakuambia kama ni serikali naomba unisamee, mimi siko, na anatoka na anaenda. Kwa nini? Uoga wa mambo yao ya kibinafsi ambayo yatakuja yawaeke kwa shida. Asante.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kuhusu uhifadhi wa data kutoka hii kaunti la Machakos. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Shukran za dhati kwa kujiunga nami kutoka katikati mwa mji wa Narok hii leo tunapozungumzia swala zima la teknolojia, na tunapojua Kenya ni baadhi ya nchi ambazo zimepiga hatua kubwa katika masuala ya teknolojia, isipokuwa teknolojia hii imekuja na changamoto zake, na hizi hapa baadhi ya masuala ambayo wananchi wameweza kuibua kutokana na teknolojia hii.
We are genuinely over dependent on the Western world. In terms of sasa unaona kama social media and all of that, we are very dependent that it affects our daily lives. So technological advancement, people that have done coding and stuff, they should create an alternative to the social media that is coming from the West. Just like the Chinese, they have their WeChat.
Hiyo mitandao imeletwe ya wananchi waendelee na kuwa waelevu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, serikali haifai kutumia hiyo mitandao kwa kuteka watoto nyala. Kwa hivyo rais ikiwa inawezekana akomeshe hii kitu. Hii watu wa DCI wakaizwe chini na wakubwa yao wawaelezee hii maneno mnafanya ni mbaya. Hakuna mtu anafaa apoteze mtoto kwa njia ambaye haijulikani. Hiyo ni makosa kubwa sana.
Huwezi replace line ya mtu ukiwa Narok, ya mtu mwenye ako mbali, mwenye hayuko hiyo county. So na juu huwezi jua mtu ako wapi, utatafuta askari ule wa CID. Okay, unamwambia akutrakie mtu ako wapi, anakutrakia, unamulika zake, anaondoka.
Utatafuta askari ule wa CID.
Okay, unamwambia akutrakie, anakutrakia, unamulika zake, anaondoka.
Unaenda hiyo kaunti. Mostly unaitisha nambari ya
So unaenda hiyo county.
Mostly unaitisha nambari ya kitambulisho, unaitisha lile pin, kisha unafanya kureplace lile line lake, kisha replace, unatoa pesa zenye ziko pale ndani.
Okay, ningependa kuambia rais aharakishe kujenga hii shule ili akuja anasa vijana waweze kusoma na wapate ujuzi zaidi ya kujisaidia na waache hii kazi yenye wanafanya.
Tumejaribu kama kanisa kuombea, kulikuwa kwa Mulo tukaombea na wengine wakaokoka, na wale watajitokeza na kutubu kusema sitarudia tena hii kazi ya kwa ma accounts ya watu, wapelekwe kwa college fulani kwa mafundisho ili hii skill yao itumike kusaidia serikali, because they are not they are very sharp, wako na akili.
Akanunua trouser nikamuuzia, akanitumia pesa. Kunitumia pesa, sijui ni nini ili happen. Alitumia na ikaingia. Juu mimi siwekangi pesa kwa simu. Venye iliingia, sijui tena venye ilirudi tena kwenda kwa mtu mwingine. Sijui.
Ilienda kwa nani?
Ilikuja kwangu na nika confirm imeingia. Hata tulikuwa na ule mama hapa. Nika confirm imeingia. Alafu kurudi kutuma kwa till ikaniambia sina pesa ya kutuma.
Anaambia kina mama, lete namba yako ya simu, mimi nafanya na sijui na shirika benki fulani, nataka naona kama simu yako namba pin yako. Akina mama, mnasikia? Hapana, peana, usithubutu kupeana namba yako ya pin ya benki ama namba ya simu.
Serikali itafute hiyo watu wote wanase, kwa sababu wako wengi, wako wengi na wanahangaisha raia, watafutwe washikwe.
As a Kenyan, we need to look for alternative because mwenye Facebook anaweza sema hakuna venye mtafanya na tunatulia hivyo. So it is time now we need to become innovative. We create our own apps yenye ikiharibika at least tunatengeneza sisi wenyewe.
Kwa sasa nakunja jamvi langu na kuwarejesheni nyote katika studio zetu za Nairobi. Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Haya, mtazamaji, tunakamilisha mada yetu ya leo kwa kauli moja tu za haraka haraka. Tunaposema mtandao hausahau, Yani internet never forgets. Watu wachukulie kwa dhana gani? Maanake mara nyingine watu wanafanya mzaha na swala kama hilo, hawajui athari zake siku za usoni. Nianze na wewe Nasi.
The internet never forgets ni kweli, Nimrod. Kwa hivyo inamaanisha usiweke information yoyote huko nje yenye hauko ready ijulikane. Hizo websites tunaenda, hizo picha na mavideo tunatuma, tukumbuke kwamba siku hizi kuna spyware na tools zenye zinaweza kurecover hii information yenye umedelete picha, videos, messages, hata ukidelete bado zinaweza kupatwa tena. Kwa hivyo tukue waangalifu, tusiweke information huko nje yenye hatuko ready kuwa kila mtu kuiona. Yeah.
Asante sana Daktari Laibuta.
Nitakupa mfano, sijui kama umesikia kuna mwanahabari kwamba aliweza kuapply kazi, kutafuta kazi katika vyombo vya habari vikubwa na akapoteza kazi kwa sababu ilisemekana kwamba karibu miaka 10 iliyopita alisema jambo fulani kwenye mtandao. Inathibitisha kwamba jambo lolote ambalo tunaweka kwenye mtandao, iko teknolojia ambazo inaweza tumika kujua Nimrod 2007 alisemaje. Na hata kama ukidelete ama ukifutilia kile ambacho unasema, ziko zile tunaita forensic tools zinaweza tumika kuweza kupata ujumbe huo. Ndio saa zingine unaona kwamba mtu akitafuta kazi unaulizwa, hebu tueleze LinkedIn yako ni ipi, X yako ni ipi, Instagram yako ni ipi, TikTok yako ipi? Kwa sababu wale watu ambao wanataka kukuajiri kazi wanataka kujua ni mambo gani ya historia yako ni mambo gani ambao wewe unaweka online, ni mambo gani unazungumzia kwenye mtandao.
Historia yako katika matumizi.
Kwa hivyo lazima tuwe kwa makini sana, na ukiposti kitu ukue kwamba una faith kwamba lile ndio jambo unataka kusema. Lakini ilikuwa ni jambo ambalo unaona hauna uhakika na ambalo linaweza kuletea shida, usiposti. Lakini haisemi kwamba tufanye ile tunaita kujibana tusizungumze. Lakini kujue ukiposti jambo yawezekana kwamba linaweza kukuletea shida.
Bila shaka kama wanavyosema kwamba hatua zozote huwa zina athari zake. Right? Kuna consequences katika kila kitu. Kuna wengi ambao hawajui kwamba wanaweza kutumia vitu kwa manufaa yao, lakini baadaye yakaja yakawaponza. Nasema asante sana Daktari Laibuta na vile vile wakili Shanice Naisenya na pia wakili Laibuta. Asante sana kwa muda wenu kwa kuchangia mada yetu ya leo. Bila shaka nafikiri muda umekuwa mchache, tutazungumza mengine mengi siku nyingine. Pia tuzungumzie uhalifu ambao unatekelezwa na magaidi na kadhalika, vyombo vya usalama, athari zake katika masuala haya na kadhalika. Lakini shukrani, na mtazamaji pia nasema asante kwa kutazama, na pia waliochangia mada yetu katika kaunti tofauti nasema asante. Hadi wakati mwingine, kwa heri.